Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medekzedek.
Are you ready for Carter 3 tokea kwa Migos? Album hii ipo njiani sasa baada ya kundi hili mara kadhaa kutiza ujio wake na kuweka wazi kuwa huenda ingetoka mwezi April, lakini haikuwa hivyo, na sasa single ya kwanza toka kwenye album hii imeweza kutoka tayari siku ya Ijumaa Mei 14, inaitwa Straighting. Hii ni kazi kali sana, as usual ni trap music, ila walichokifanya Quavo, Takeoff na Offset ni Straighting, na kwangu ni moja kati ya kazi bora sana. So get ready now, ni album tu zinazungumziwa baada ya DJ Khaled kuleta Khaled Khaled na Nicki Minaj kurudisha mixtape yake, na sasa tunasubiri album ya marehemu DMX na Migos.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Montero ama Call Me By Your Name ilikuwa ni latest single tokea kwake Lil Nas X na iliweza kufanya vizuri sana kwa nchini Marekani hadi kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100 kwa wiki mbili, na huyu jamaa kwa sasa amekuwa na aina yake ya muziki na hata maisha yake mwenyewe ambayo amekuwa akipingwa sana na wengi, lakini akomi anasonga mbele. Wiki hii Mei 13 alitangaza ujio wa kazi yake mpya itwayo Sun Goes Down. Wiki hii Mei 13 alitangaza ujio wa kazi yake mpya itwayo Sun Goes Down ambayo itatoka mwezi huu tarehe 21. Wiki hii Mei 13 ameweza kutangaza ujio wa kazi yake mpya itwayo Sun Goes Down ambayo itatoka mwezi huu tarehe 21. Title za ngoma za ujamaa ni za ajabu sana na hata video zake pia ni za haja positive.
Zig, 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 oh my Yahweh.
The female rapper Nicki Minaj is back baada ya kuwa kimya kwa miezi 4 and baada ya kurudi ameweza kuleta mixtape yake to Beam Me Up Scott iliyotoka mwaka 2009, lakini kwa sasa ameiweka kwenye maduka yote ya kimuziki na kuongeza ngoma zingine tatu mpya, Crocodile Tears, Traction na Seeing Green, ambayo yupo na familia yake Young Money, Drake, Lil Wayne, na kukamilisha ngoma 13 kwa pamoja toka kwenye ngoma 10 za mwanzo. Siku ya Ijumaa ambapo aliweza kuleta mixtape hii, alikuwa live Instagram akielezea mambo mbalimbali kuhusiana na muziki wake, na kilichokuwa notes mapema zaidi na mashabiki zake ni kumuona Nicki mara kwa mara ana sniff, yani anazifinya pua zake, wengi wakidai kuwa mwanadada huyu kwa sasa anatumia madawa ya kulevya tena aina ya cocaine, lakini aliweza kuclear kwa kudai kuwa yeye ni teja muziki wake ambao anafanya kwa ajili ya watu na kamwe hawezi kutumia madawa yote ya kulevya.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Februari 13 mwaka 2022 kwenye viwanja vya Cardiff huko nchini Marekani itapigwa show ya Super Bowl Halftime Show on FNL, and rapper mkongwe Uncle Snoopy alipokuwa akifanya mahojiano na Yahoo.com aliweza kusema kuwa ndoto zake ni kufanya performance kwenye ligi hiyo NFL akijumuika na rappers kama Kendrick Lamar, Eminem na Dr. Dre. Uncle Snoopy anadai kuwa ikiwa atapewa nafasi hiyo, anaamini itafanya makubwa sana kiasi kwamba itakuwa ni historia kwa watu kwa miaka 30 ijayo. Mwaka jana Shakira na J-Lo walifanya performance kubwa, na mwaka huu The Weeknd pia ameweza kuweka historia kwa kufanya performance kubwa sana, na bado haijawekwa wazi kwenye fainali za ligi hiyo mwakani ni wasanii gani ambao watahusu.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Kwa sasa inasubiriwa kwa hamu sana album ya marehemu DMX Exodus 107 posthumous album kwa msanii huyu, na ukumbuke enza we wake mara ya mwisho kwa cha album ilikuwa ni mwaka 2012, na mara baada ya Swizz Beatz kutangaza kuwa tarehe 28 mwezi huu album hiyo itatoka, na pia iliachia tracklist ya album hii yenye ngoma 13, na sio hivyo tu, Jay-Z na Nas hapo kwenye track ya pamoja tena. Sasa mastaa wengi kwa sasa wameanza kuipromote album hii kwa nguvu zote, na tunachosubiri ni kuona maajabu album hii upande wa mauzo na hata rekodi kwenye chati za kimuziki. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man, Jacob Medekzedek.